Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Abubakar Zubeir, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Katibu Mkuu wa BAKWATA Taifa Alhaji Nuhu Jabir Mruma, mwakilishi wa Mufti wa Komoro, Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam, Masheikh mliopo hapa katika hadhara hii, viongozi wa serikali mkiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wageni waalikwa, waumini wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia neema ya uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana katika hadhara hii kwa madhumuni ya kuombea dua ya kuwarehemu mamufti, mashehe na Waislamu wenzetu waliotangulia mbele ya haki katika eneo letu hili la Afrika Mashariki, Kati na Kusini, pamoja na kuiombea baraka na amani Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunatoa shukrani zetu za dhati kwako Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania pamoja na viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa kuona umuhimu wa kuandaa shughuli hii muhimu. Nimefurahi kusikia kuwa shughuli hii ya leo ilitanguliwa na matukio mbalimbali tokea tarehe 22 hadi leo tarehe 24 Februari, sawa na mwezi 13 Shaabani, tunapohitimisha kwa dua. Kwa mnasaba huu, napenda kutoa shukrani kwa kamati ya maandalizi kwa kazi nzuri walioifanya katika kufanikisha shughuli hii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri katika kujitoa kwenu na aupe baraka mkusanyiko wetu huu. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tukio hili la kuwaombea dua mamufti, mashehe na Waislamu wenzetu waliotangulia mbele ya haki pamoja na kuiombea dua nchi na bara letu la Afrika ni jambo adhimu sana. Hiki ni kielelezo cha imani na ishara ya kutambua mchango wa wazee wetu hao na waumini wenzetu, sambamba na kujua umuhimu wa kudumisha amani na ustawi wa maisha yetu hapa duniani na huko akhera tuendako. Kwa mnasaba huo, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na Baraza la Ulamaa kwa kuona haja ya kuandaa shughuli hii. Aidha, nawashukuru wageni wetu wote kutoka nje ya Tanzania na kutoka maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali kuja kushirikiana na wenzenu katika kufanikisha shughuli hii. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, mafundisho ya dini yetu yanatufunza umuhimu wa kila mara kumwelekea Mwenyezi Mungu, ikiwa ni namna mojawapo ya kutambua uwepo wake. Kadhalika, waumini wanahimizwa kumwelekea Mola wetu kwa kumshukuru neema alizotupa, kumwomba maghfira na kumtegemea yeye kwa kila tunachokihitaji. Hivyo basi, tupo katika mkusanyiko huu wa kheri kwa lengo la kuja kuwaombea msamaha mamufti, masheikh na Waislamu wenzetu waliotangulia mbele ya haki kwa Mola wetu kutokana na kazi kubwa walioifanya wakati wa uhai wao katika kulingania mambo ya khairat ili jamii yetu iweze kuishi kwa salama na kufanikiwa hapa duniani na kesho mbele ya haki. Wazee wetu hawa waliotangulia mbele ya haki wametuachia misingi ya mafundisho mema na maadili. Ndiyo sababu tunaendelea kuwakumbuka na kuwaombea dua. Mwenyezi Mungu awape malazi mema walipo na awasamehe makosa yao. Kwa hakika, kwa sisi tulio hai tuone kuwa hili ni funzo muhimu kwetu. Tuna haja ya kuacha misingi mizuri hapa duniani ili tunapoondoka walio nyuma yetu waweze kutukumbuka kwa dua kama tulivyokusanyika hapa kwa ajili ya wazee wetu na Waislamu wenzetu. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, miongoni mwa mihadhara iliyotolewa tumeelezwa historia ya mashehe wetu na kazi kubwa walizozifanya katika kulingania wakati wa uhai wao. Ni dhahiri kuwa ustawi wa maisha yetu hivi sasa umechangiwa na kazi kubwa na nzuri walioifanya mashehe wetu hao na waalimu wetu, ambao ni wajibu wetu kuiendeleza kwa vizazi vyetu, hususan swala zima la maadili, uadilifu na kusisitiza umoja na amani. Mashehe wetu walitufundisha kuwa uadilifu ni jambo la muhimu, kwani Uislamu umejengeka juu ya msingi wa haki. Kwa kuwa sote malengo yetu ni kuzidi kupata mafanikio hapa duniani na kesho akhera, hatuna budi kuyazingatia mafunzo hayo na kuyasimamia kuanzia kwenye familia zetu, kwa watoto wetu, katika kuwatumikia watu wengine na katika jamii yetu kwa ujumla. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuwa na mwenendo mwema kwa mafundisho ya mashehe wetu na dini yetu. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama ilivyoelezwa kuwa dua hii pia ina madhumuni ya kuiombea amani Tanzania na bara zima la Afrika. Kwa hakika amani ni neema muhimu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuomba atuwezeshe kuidumisha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa waasisi wa taifa letu waliotuwekea misingi ya umoja na kudumisha amani. Tunawashukuru mamufti na mashehe wetu na viongozi wote wa madhehebu ya dini kwa kuendelea kuhimiza umuhimu wa kudumisha amani, kwani bila ya amani hatuwezi hata kufanya ibada ya kuzishukuru neema mbalimbali alizoturuzuku Mola wetu, mbali na shughuli nyingine za maendeleo ya nchi. Kwa kuzingatia umuhimu huo, natoa shukurani kwa viongozi wetu wa dini kwa kuona haja ya kuendelea kuiombea nchi yetu na viongozi wetu. Mwenyezi Mungu atudumishe katika amani ili tuzidi kupiga hatua za maendeleo na kuleta ustawi wa wananchi wote. Hili ni jambo la msingi ambalo tunapaswa kuliendeleza wakati wote kutokana na umuhimu wake kwa maisha yetu. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, namalizia nasaha zangu kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa shukrani kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa kumwalika kuwa mgeni rasmi katika tukio hili kubwa la dua ya kuwaombea mashehe wetu hao waliotangulia mbele ya haki katika nchi zetu za Afrika Mashariki, Kati na Kusini mwa Afrika, pamoja na kuiombea amani Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Rais yuko nje ya nchi kwa kazi, kwa hivyo ameniomba nimwakilishe katika shughuli hii. Nawashukuru sana mashehe wetu waliotoa mihadhara mbalimbali kwa umahiri mkubwa ili kutuwaidhi na kutupatia manufaa zaidi ya mkusanyiko wetu huu. Namwomba Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri wao pamoja na wahisani, kamati ya maandalizi na washiriki wote walioweza kufika katika shughuli hii. Tumwombe Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano, na atuwezeshe kutekeleza yote anayoyaridhia ili tufanikiwe hapa duniani na kesho mbele ya haki. Amin. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala Muhammad. Asante Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Dua ya mwisho, dua ya mwisho Sheikh Mtoro.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masaib ad-dunya wad-din. Allahumma ajil bifarajika alayna wa ala kafatil muslimin. Rabbana nas'aluka al-afwa wal afiyah fi ad-din wal akhirah. Nas'aluka al-huda wat-taqwa was-sadada wal ghina wal-afafa ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka wa nas'aluka diyana anfusana wa abdadana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in a'tatana jami'al muslimin. Wa taj'alna wa iyyahum fi kanafika wa manika wa jiwarika wa iyadika wa hisnika min kulli shaytanin marid wa jabbarin anidi wa dhi aini wa dhi baghi wa min sharri kulli sharr. Wa tansurana ala man adana wa ta'khudha tha'rana ala man zalamana.
اللهم يا سابق الغوث ويا سامع الصوت ويا كاسي الأذام لحم بعد الموت، صلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، واجعل لنا من جميع كروبنا فرجا ومن شدائدنا مخرجا ومن جميع أمراضنا شفاء يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. وصلى الله وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضله سبحان ربك رب العزة، سلام على المرسلين، الحمد لله.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepokea maagizo kwa Mufti kidogo. Kuna zawadi ya inatoka kwa mfalme itawakilishwa na Abdul Latif. Karibu uje na Mheshimiwa Rais, msahafu huo ni riwaya ambayo utaikuta humo